Hello, karibu Graphics TZ, chaneli ambayo inahusika na masuala ya graphics and design, lakini pia mambo ya teknolojia moja kwa moja tunahusika nayo. Nimekuwa nikifanya project au tutorial tofauti tofauti na watu wakiniomba kwamba niwatumie link, niwe nawekea link katika project hiyo. Sasa nikaonea nionyeshe ni jinsi gani ambavyo hizo link zinafanyaje, hiyo link ninaigenerate, yani naitengeneza mpaka kuiweka katika YouTube channel yangu. Bila kuchelewa, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Comment zako ni muhimu sana kwetu. Karibu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa video hii. Hapa nitakuja katika browser yangu ambayo nitatumia Mozilla, nitaifungua, itaload. Kishamaliza code, nitakuja hapa nitaandika katika URL, nitaandika drive.google.com/, unaona, ita enter, ita load. Unaona, kishamaliza kuload, lakini make sure kwamba unakuwa uko, kwa mfano iko hivi sawa, nina mfano ni Google sawa, nina sign in katika akaunti yangu ya Google. Umeona hapo sign in, hapo nitakuja hapa nita log out page. Umeona, nita log out. Kishamaliza ku log out, ina maana itakuwa iko hivi. Umeona, nitakapoifungua itakuwa iko upande wa Google kawaida, kwa maana ya kwamba mimi nitakapokuja hapa nitasema sign in account yangu email hii hapa sawa, nitaweka password yangu. Kishamaliza kuweka password yangu hapo, itafunguka namna hiyo. Kishafunguka sasa, nitakuja hapa, nitakuwa nimelog in hapa, nitaandika drive.google.com/, nita enter. Baada ya kuenter itafunguka hivi. Umeona? Kishafunguka hivi, nataka nionyeshe mwanzo hadi mwisho jinsi ya kutengeneza hii. Kwa hiyo kishafunguka hivi Google Drive yako, ina maana hapa kuna mafaili ambayo utakuwa unaya upload wewe. Umeona? Kwa hiyo sasa tufanye kitu kimoja ambacho tutafanya hapa. Tutasema new folder. Kisha kuja kwenye folder hapa, nitalipa jina hili folder. Tutasema business card mockup template PSD. Sasa iko editable PSD. Nasema create. Nitakuwa nime create folder langu. Kwa hiyo nishamaliza create folder langu, kitu nitakachokifanya hapa, umeona, ili katika hili folder nitali double click. Nishamaliza kuli double click hivi, na maana limefunguka hapa. Nitakuja katika new, nitakuja upload file. Umeona? Itanipeleka huku, nitaenda kutafuta faili langu nimelisave sehemu gani ambako nimesave faili langu. Nitakuja katika sele brand business card yangu hii hapa, nimesha izip, sema okay. Na maana hapa sasa itaanza kufanyaje? Itaanza kuupload. Umeona? Na itategemea, kwa mfano kama ambavyo unaona hapa ina upload. Umeona? Ina MB kadhaa, kwa hiyo itategemea na internet yako itakuwa ina nguvu kiasi gani, lakini pia kompyuta yako ina nguvu kiasi gani. Kwa faili kama ni kubwa, ina maana kama faili ni kubwa itatumia muda mrefu, lakini internet kama inasumbua pia itaweza kutumia muda mrefu, na kompyuta yako na pia kama na yenyewe haina nguvu vizuri, na yenyewe ni sababu ambayo inaweza ikasababisha kutumia muda mrefu kwa upload hilo faili. Kwa hiyo wewe wakati una upload, kwa sababu unakuwa uko peke yako, Kama unaona kompyuta yako haina uwezo, wewe unaweza tu ukatafuta tu shughuli ya kufanya, ukaacha hiyo faili likiwa lina upload mpaka pale litakapokuwa limemalizika kuwa limeupload. Umeona? Lakini la msingi ni kuzingatia kwamba katika masuala ya graphics and design ni lazima uwe na kompyuta yenye msuli. Kwa kuanzia unaweza ukaanza na yoyote, lakini lazima uwe na kompyuta ambayo ina uwezo mzuri wa kufanya kazi. Umeona? Mfano hapa ikishamaliza itakuonesha business card mockup template zip. Imeweka tiki na maana imemaliza hapo. Umeona? Imemaliza ku upload. Kwa ikishamaliza ku upload ina maana hapa inaonesha business card mockup hapa ili faili liko zipped. Kwa hiyo tunatengeneza vipi link ambayo mtu akihitaji hiyo link unao uwezo wa kumtumia? Utakuja hapa sehemu ya business card hapa template, umeona? Kisha kuja hapa uta right click hapo, utaenda kwenye get shareable link, utaiclick. Kisha click hapa inaonekana iko off, utaiweka on hapa. Kisha iweka on, utasema sharing setting, utaiclick, itaanza kuload, imetengeneza link kama ambavyo tunaweza tukaiona hapa juu. Ukiclick hivi hapo unaona kwamba imeleta yote, ime highlight kwa mstari wa blue. Ina maana hii utaicopy, umeona, utaicopy. Kishamaliza kuicopy utasema done. Sasa hii ni link ambayo nimeicopy, ina maana nitaenda kuiweka kwenye video yangu au kwenye channel yangu ya YouTube, channel yangu ya YouTube. Alafu wewe utakapo iclick itakuleta moja kwa moja kwenye Google Drive. Kwa mfano hii ni log out hapa, umeona hapo nimeenda nina log out. Baada ya kulog out tarudi hapa sema Google, umeona hapo taenda Google, umeona ile link yangu nishaicopy tayari. Kwa hiyo nakuja na wewe kule utakapo click tu itakuleta moja kwa moja huko. Ile nimeicopy na kuja kuipaste hapa. Baada ya kuipaste hapa nitaenter. Baada ya kuenter itanileta moja kwa moja kwenye Google Drive. Kwa hiyo kisha nileta kwenye Google Drive kama ambavyo unaweza ukaona hapa, uta click hapa kui download hilo faili, umeona. Kisha download utaenda kuliangalia kule kwenye sehemu ambako litakuwa limefanyaje, limekupeleka. Asante sana kwa kuangalia video hii. Nadhani ni ujanja tu mdogo mdogo ambao unaweza ukautumia ili kuongeza ujuzi wako katika na ubora katika kile kitu ambacho unakifanya wewe. Asante, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Graphics TZ. Karibu wakati mwingine tena.